Asifiwe. Niruhusu leo niwe na machache sana. Jambo la kwanza, kanisa ninawapa pole kwa yote ambayo mmepitia. Yesu mfariji wetu, nguvu yetu, atasimama na amekwisha simama. Jambo la pili, sisi leo tumekuja kusali kuungana pamoja nanyi. Hatukuja na mambo mengi makubwa, tumekuja kuabudu pamoja na watakatifu hawa. Ndilo ambalo tumelifanya kufika hapa. Asante kwa ibada ya Jumapili, lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya siku ya leo pia. Tulitamani sana tunapoabudu namna hii iwe ni siku pia ya kumtia moyo mwenzetu mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki ambaye alikuwa ameanza kazi lakini wamishoni kwenye nyumba ya kupanga. Tunawashukuru usharika wa Sinai ambaye kwa muda wa miezi miwili wa Betheli ambao kwa muda wa miezi michache kwa jimbo alikuwa pale, lakini ofisi zilikuwa ziko hapa. Naamini kuanzia si muda mrefu taonekana hapa muda wote, iwe rahisi kwa wengi kuwafikia, maana hapa ni katikati. Na ndio maana umeona kuna umoja wa kuwa majimbo wamefika hapa kwa ajili ya kuja kumtia moyo mwenzao. Ilikuwa tu wachukua majimbo wote saba, lakini kuna wengine, mmoja huyo afya yake kidogo imesumbua, wa jimbo la Magharibi Mchungaji John Mwasakilali, na mkuu wa jimbo la Kusini Mchungaji Sopigwe Ndwanga Mwalusamba na majukumu fulani kule usharika wa Kyela hauna mchungaji. Mchungaji wa jimbo la Mbeya Magharibi Mchungaji Usajano Sanga ana ugeni pale usharika wa Mbeya mjini, pamoja na baba askofu mstaafu yuko pale na katibu mkuu, ndio maana umuoni hapa yuko pale. Kuna ibada kama hii ya kutiana moyo na kwaya nyingine pia ziko pale. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kwa namna hii. Baba msaidizi wa askofu Mchungaji Daktari Meshack Njinga, nakushukuru sana kwa majukumu hayo. Mimi niseme ni bahati sana tumepewa jukumu kuanza na changamoto, kwa sababu ndio zinatukomaza, lakini zinatufanya tuwe karibu sana na Mungu, kwa maana ya kumuita kila wakati, kama alivyosema baba msaidizi wa askofu kwamba maombi sasa imekuwa ni chakula chetu. Naomba nitumie muda huu mchache pia kukuomba mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki. Sina hakika kwamba kuna halmashauri ya usharika hapa ndani ya muda mfupi huu kutengeneza halmashauri nyingine mpya ya usharika, na hii iende sawasawa na kamati ya fedha ya usharika. Inasikitika kuona kwamba huenda kuna baadhi ya watumishi wa Mungu waliokuwepo hapa, lakini nasikia hawapo. Basi naomba nitumie muda huu kumtambulisha mchungaji wa usharika huu mpya ambaye amepangwa hapa. Naomba usimame uje hapa, Mchungaji Israel Kipesa. Ni kijana mdogo, lakini sio mdogo kihuduma. Huu utakuwa ni usharika wake wa nne. Alianza kutumika usharika wa Mahanji kule Kyela, akahamishiwa usharika wa Kyela kufanya kazi nzito ya ujenzi wa kanisa. Baadaye akaenda kufanya kazi ya misioni Kamsamba. Sasa ameletwa hapa kuwa ni mchungaji mwenye uzoefu wa kutosha. Naomba tumpokee kwa mazito matatu. Ameripoti Hapa wakati wote nafikiri familia yake itafika hapa si muda mrefu, kwa sababu hapawezi kukaa bure hapa kukawa tupu katika usharika mkubwa. Mke wake yupo? Mama mchungaji, naomba usimame. Sikujua kama yupo. Naomba upite mbele hapa mama mchungaji. Sikujua kwamba mume Mungu aliwapa na mtoto humu ndani. Ugeukie kule ili Wakristo wapokee kwa pamoja. Sikujua kwamba amekuja na familia na mke wake. Sasa hii ndio familia ya mchungaji Israel Chipezya. Kwao ni kule kule Kamsamba. Mzaliwa huko, ni zao la kwanza la mchungaji kutoka eneo la Misioni. Ndiye atakayekuwa mchungaji wetu hapa. Naomba sasa tuwapokee kwa ujumla wao kwa mazito matatu. Hawa watu wote hawa Chipezya, pasipo ubaguzi, ni wa kwako. Wana hamu ya kula na kunywa chakula cha rohoni, ukawaimarisha, ukawaombee siku zote. Asante. Basi naomba mkakae. Jambo la pili, zile huduma zote ambazo zilikuwa zikiendelea hapa za maombi na morning glory zitaendelea kama kawaida, kwa sababu ndio hayo majukumu ambayo tumeitiwa kuyasimamia. Alhamisi maombi mmesikia, na Jumapili na morning glory. Wale ambao mmepanga ratiba hazijaharibika kuanzia wiki ijayo, mwambie wale wanasema kumekufa, hakuna fellowship, hakuna morning glory, mwambie zinaendelea kama kawaida. Jambo la tatu, naomba nitumie muda huu kwamba kuanzia ikiwezekana wiki ijayo, ibada zilizokuwa zikifanyika mtaa wa Galilaya zinarudishwa kule, kwa sababu tunawakosa hata watoto wengine kuja kwenye ibada huku kwa sababu ya kuvuka barabara. Lakini pia tunatambua na sadaka ambayo imewekezwa pale na watu wa Mungu. Si muda mrefu tutampeleka na mtumishi kusimamia pale. Sisemi kwamba ni usharika wa maandalizi, ila ni kituo kimojawapo muhimu watu waabudu pale, labda kama ni lazima kwamba siku ya usharika watasali hapa kama mtaa, lakini ibada zote kama ilivyokuwa mwanzo zifanyike pale ili kuinua mioyo ya watu ambayo ilianza kuzimia. Tutapeleka mchungaji au mwinjilisti wakati wote kuanzia sasa, msimamizi wa pale. Baada ya hayo pia naomba nitumie muda huu kuwashukuru sana wazee wetu ambao wako hapa, wachungaji wastaafu, mmewaona, mmetutia moyo muda wote. Naomba msimame kwa umoja wenu, wastaafu wachungaji, nimewaona mko hapa, mmefanyika kama mafiga kwa ajili ya kusimamisha kazi ya Mungu. Mliomba, mmeumia, lakini mmetuimarisha, mmetutia moyo. Kuna mambo mengi ambayo hatuachi kujifunza kutoka kwenu ninyi watangulizi wenu, kwa sababu tunaona baraka. Yapo mengi tunapojifunza mengi mazuri kutoka kwa wastaafu mazuri, tunaimarisha. Hatutamani tujifunze mabaya. Mungu awatunze na Mungu awabariki katika majira haya. Asante, naomba tukae. Naomba niseme kwa ufupi pia, kule Mbeya mjini pia tumefanya mabadiliko ya uongozi wa usharika. Leo anatambulishwa mchungaji mpya, wengine mnamfahamu, Anaitwa Mchungaji Charles Lubutila, ndiye atakuwa mchungaji wa Mbeya mjini. Mabadiliko ya viongozi wa sharika hayo hapa na kule yanaenda sambamba kuchukua nafasi pia hata za wale wainjilisti ambao wameondoka hapa kama kina hapa. Kwa hiyo tutaleta mwinjilisti mwingine hapa, na ndio maana nimetamani halmashauri ya usharika iinuliwe upesi, maana hiyo ndio yenye kusimamia hata watumishi wengine hao. Lakini niseme hivi, tunatamani kutembea katika upya. Milango yetu hatutafunga. Watoto wetu, Wakristo wetu watakapoamua kurudi, tutawakaribisha, tutawaalika tena, njooni nyumbani mwa Bwana, wakikumbushwa na kusukumwa na Roho Mtakatifu. Lakini maadamu bado wako kule, wamekimbia majengo mazuri haya. Nisikia wengine wanasema kuna maturubai, si kama ni kweli. Tunatamani wasisali, wanapigwa na jua kule, warudi tu nyumbani. Mungu awasaidie, awaguse, lakini tunatamani kumhubiri Kristo wa amani kuanzia sasa. Hatutamani kutaja sana mgogoro, tunatamani kutaja sana upendo na amani, mshikamano na furaha. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana.
Asante.